Kabisa mimi jana nilienda pale nyumbani kwake nikakuta anapigwa eti.
Yaani yeye, unajua tatizo la Sande huwa haongei ukweli.
Mambo.
Safi, vipi?
Poa.
Dada, mbona kama vile uko sawa, tatizo gani?
Ndugu yangu, nashindwa kuwa sawa kwa sababu ninayempenda anahisi kwamba hawezi akakidhi mahitaji yangu. Sijui ni kwa nini hajiamini, na mimi sikumpendea pesa zake wala sikumpenda, yaani nimpenda alivyo, lakini nashindwa kuamini kwa nini hataki kujiamini. Naamini kabisa kwamba mimi nampenda na naamini kabisa kwamba si kweli kwamba Sande hawezi akamudu mahitaji yangu.
Diana rafiki yangu, unajua katika mahusiano kuna changamoto. Hizo ni changamoto unatakiwa uzikabili na kuepukana nazo. Najua Sande anakupenda na wewe unampenda. Sande ni nyuki, wewe ni ua lililochanua. Atafuata ua lililochanua ambaye ni wewe. Hawezi kwenda kwenye ua lililosinyaa. Jambo lingine kumbuka, mvumilivu hula mbivu. Ipo siku utakula mbivu yako. Sawa rafiki yangu? Tabasamu. Tabasamu.
Ni kweli, lakini
Shangazi, wakati fulani nimekaa nikafikiria, nikawaza sana na nikawazua pia, nikaona jibu sahihi nikawa nimelipata kwamba wakati kama huu kesho, kama nitabahatika kuiona siku ya kesho, nitakuwa wapi na kama nitakuwepo ni kitu gani haswa nitakuwa ninakifanya, na hususan katika matazamio ya maisha yangu ya baadaye. Kaona tu si vyema kukaa na kwa kutegemea kazi hii ya kuponda mawe, kwa sababu mbele yangu bado kuna maisha na mimi pia ni mtu natapaswa niwe na familia na malengo yangu niweze kuyaendeleza, lakini ninaona bado ninayo shida katika mafanikio, hususan katika malengo yangu kuweza kuyatimiza kwa ajili na familia.
Ndio.
Na kama haya yote yanawezekana, naona kwa kipato hiki kidogo nachokipata hakiwezi kukidhi mahitaji na hata malengo yangu ya baadaye. Yaani nikaona nikushirikishe kama unaweza pia ukanisaidia wazo ama ukaliumba tukayajenga, lakini ni sahihi sana kama nikiamua kubadilisha makazi nielekee mjini kwa ajili ya kuweza kutafuta chochote kile ambacho ninaweza nikafanikiwa kwa ajili ya msingi wangu wa baadaye, ingawa sijui ni nani atakayeweza kunishika mkono huko niendako kwa wakati. Lakini hii sio kama nitakavyo mimi haswa, bali kama shangazi yangu wewe pia unaweza ukalichambua wazo hili na kuona kama linafaa.
Ni vizuri sana kwa wazo uliloliamua. Siku zote usipende kutanguliza kushindwa. Kwanza unapotaka kufanya jambo, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Naona Mwenyezi Mungu ndo awe kipaumbele. Unaona? Na mwanzoni nishaga kwambia kwamba usiwe unalala bila kuomba.
Nasikia kabisa.
Make Mwenyezi Mungu ni mambo yote. Mimi hili swala, mimi nataka kuambia kwamba hili swala lisikupe wasiwasi la sijui nauli mara nini. Mimi nauli ni kwa ajili yangu, nitakupa, utaenda mjini, utaenda tu unakoelekea kutafuta kazi. Najua kazi utapata. Wewe ni kijana bana, uzuri unajitambua, unaona eh? Kweli utakosa kazi?
Nawaza sana, sijui sababu.
Usiwaze jambo la kuwaza, wewe achana nalo, unasikia? Mimi nimeshakwambia kwamba kila jambo mshirikishe Mungu. Naona mambo yako yatanyooka.
Sande.
Shangazi, wakati fulani inanitia faraja sana na nafarijika sana katika ushauri na mawazo na kila jambo ambalo nimewahi kukwambia.
Sande. Ndio.
Ukweli nafsi yangu ikinishuhudia haukuwahi kunipinga zaidi ya kunishauri jambo ambalo linakwenda katika mafanikio. Kwa mara nyingi huwa najivunia sana kuwa na shangazi yangu wewe.
Wala. Ndio, kwa sababu mi nakutakia mema. Sitaki upotee mwanangu. Au sio?
Nashukuru sana shangazi yangu.
Sande.
Najivunia kuwa na shangazi yangu.
Naomba uniahidi kuwa huku nakoenda hautofanya fujo aina yoyote mpaka utakaporudi kuishi pamoja na mimi.
Mimi ninakuahidi kwamba sitofanya fujo. Ninakwenda kwa haya mambo ambayo ninakwenda kuandaa msingi ambao utatufanya mimi na wewe tuweze kuishi Diana. Ninaondoka, lakini moyo wangu unasononeka na nafsi yangu inaniuma sana, kwa sababu ninajua kabisa kwamba Diana, huku nyuma utabaki na mtu ambaye utaishi naye. Lakini naomba uniahidi kwamba Diana, pindi maisha yangu yatakaponyoka na kwenda vizuri, ninaomba uje uishi pamoja na mimi, kwa sababu wewe ndiye mtu ambaye ninayekupenda Diana. Naomba uniahidi jambo hilo Diana.
Asante. Nasema maneno haya mbingu na ardhi ikiwa ni mashahidi, na nafsi yangu ikiwa inanisuta, natamka kwa ulimwengu. Sande, nakupenda
Naomba mlima huu tukutane kila mwisho wa mwezi, na kwamba tutakutana hapa kwa ajili ya kuyajenga mawazo yetu Diana, ili tuweze kujenga msingi wa wapi na nini kinachoendelea. Nitakuwa nikifika hapa kila mwisho wa mwezi. Naomba uweke ahadi hii moyoni na unitunze katika moyo wako kwamba mimi ndiye mwanaume ambaye nastahili kuwa pamoja na wewe, kwa kuwa mimi ninaamini kabisa kwamba Diana, wewe ndiye mwanamke ambaye uko pamoja nami, nami ninaahidi kwamba wewe Diana ndiye mtu ninayekupenda, utakuwa pamoja na mimi Diana.
na nakuahidi nitakuwa nikija katika mlima huu kila mara.
Nitarudi Diana, nitarudi na kuahidi kwamba tutaishi pamoja.
Shem Sande, nakutakia kila la heri huko mjini, ila usisahau, naamini siku moja tutaonana.
Usijali, mimi nitarudi kwa ajili yenu na kwa ajili ya Diana pia.
Wifi yangu Diana, kakaangu atarudi kwa ajili yako. Hajaenda kaburini kwamba hatorudi. Diana, nakuomba uwe na moyo wa uvumilivu, usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Sikia wifi yangu.
Hata mimi naamini nitarudi Sande.
Yasmini, unajua nakupenda sana. Yaani wewe ndio mwanamke ninayependa kuliko wanawake wote duniani. Na labda tunakwambia kitu kimoja kwamba najisikia tofauti sana hasa napokuwa nawe katika mazingira kama haya. Tazama, mazingira mazuri yanavutia sana. Ya labda nikwambie kitu kwamba wewe ndio mke wangu pekee katika moyo wangu. Na mengi sana ambayo nataka nifanye na wewe Mai. Nipo nakupenda sana. Nakupenda zaidi ya wote.
Nakupenda pia Kevin.
Asante.
Hata wewe pia ndo mwanaume wa ndoto zangu. Nijenge boma na wewe, nizae watoto na wewe.
Oh. Okay.